Nje ya Ulingo ndilo jina la kipindi. Nje ya Ulingo ndipo ambako unakwenda kupata nafasi ya kwenda kushiba maarifa ambayo yanahusu mchezo wa boxing au sweet science ya boxing, na mchakato mzima utaendeshwa na mimi ndugu yako katika masuala yote ya vitasa, Aidan Mlimila ndiye ambaye nitakuwa nayo pia siku ya leo katika kuiangazia na kuitazama na kuwasilisha yale yote ambayo yanahusu sweet science ya mchezo wa boxing. Na leo tutakuwa na moja kati ya mabondia ambao wamekuwa wakicheza kwenye ngumi za kulipwa nchini Tanzania, mmoja kati ya mabondia ambao wana skills za aina yake katika kuitekeleza sweet science ama sayansi tamu, na hapo ni baadaye ndiko ambako utapata nafasi ya kwenda kumfahamu huyu mtu. Lakini kama ambavyo unafahamu, Nje ya Ulingo huwa ni kipindi ambacho hakijatengana na boxing ya dunia, hakijatengana na kile ambacho mataifa mbalimbali yanafanya kwenye mchezo wa boxing, nikimaanisha hii ni platform ambayo pia ewe mtazamaji wa Azam TV huwa unapata nafasi ya kwenda kuzisikia taarifa mbalimbali za masumbwi ambazo zimetokea kwenye kila kona ya ulimwengu, kila kona ambako ile sweet science inatekelezwa. Na huu ni wakati wa mimi kukupeleka wewe kwenye segment hii ya dondoo za Nje ya Ulingo uende kutazama kile ambacho kimetokea maeneo mbalimbali ya dunia hii.
Mtazamaji wa Nje ya Ulingo, hizi zifuatazo ni taarifa mbalimbali za masumbwi ambazo zimetokea huko ulimwenguni, na moja kwa moja tuanze kwa kutazama kile ambacho kimetokea nchini Marekani, ambako mwishoni mwa wiki iliyopita bingwa wa dunia kwenye kilo 66 Jaron Ennis alikuwa akiutetea mkanda wake wa IBF kwenye pambano dhidi ya bondia Devin Avanesyan. Ennis alifanikiwa kuutetea mkanda huo kwa TKO ya raundi ya 5 mara baada ya Avanesyan kushindwa kuendelea na pambano baada ya raundi ya 5 kumalizika. Kwenye raundi ya 5, Ennis alifanikiwa kumwangusha mpinzani wake huyo kwa ngumi ya kujibu, kitu ambacho kilimuumiza sana Avanesyan. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Ennis kuutetea mkanda wake huo tangu alipoteuliwa na shirikisho hilo baada ya kuvuliwa kwa Terence Crawford. Wakati huo huo, Jaron Ennis amesema kwa sasa anataka fursa ya kuzichapa dhidi ya mabondia wakubwa kwenye kilo 66 ili kuzidi kuthibitisha ubora wake, huku akimtaja Terence Crawford kama bondia ambaye anataka kupigana naye kwenye pambano linalofuata. Crawford kwa sasa anajiandaa na pambano lake mwanzoni mwa mwezi ujao nchini Marekani. Tukiachana taarifa hizo, muda huu tumtazame mwamba Daniel Jacobs, bingwa huyo wa zamani wa dunia kwenye kilo 72.5 ametangaza rasmi kutundika gloves zake za masumbwi na kustaafu mchezo huo. Daniel Jacobs ametangaza maamuzi hayo kupitia mitandao ya kijamii akisema amefika mwisho kwake kuachana na mchezo huo na kupumzika. Maamuzi hayo yamekuja ikiwa ni mara baada ya kupoteza mapambano mawili mfululizo hivi karibuni, huku pambano lake la mwisho ambao alipoteza pia ilikuwa dhidi ya Shane Mosley Jr., mtoto wa gwiji Shane Mosley. Daniel Jacobs anastaafu akiwa amefanikiwa kuwa na keria ya ngumi za kulipwa ambayo ilikuwa na mafanikio mara baada ya kufika hatua ya kushinda ubingwa wa dunia. Jacobs kabla ya kuwa bingwa wa dunia alifanikiwa kushinda vita dhidi ya kansa mwaka 2011 na baadaye akaweza kurejea ulingoni na kwenda kushindana ubingwa wa dunia. Jacobs anakumbukwa kwa mapambano yake dhidi ya Canelo Alvarez pamoja na Gennady Golovkin. Tukiondoka hapo tupae mpaka huko barani Asia, na hapa tuweke kambi kwa taifa la Japan ambako anatoka moja ya mabondia bora kabisa wa muda wote kwenye historia ya ngumi. Hapa namzungumzia fundi Naoya Inoue ambaye kwa sasa ni bingwa wa dunia kwenye mikanda yote katika kilo 55. Atarejea kuitetea mikanda yake mwezi Septemba mwaka huu nchini Japan dhidi ya TJ Doheny. Upande wa TJ Doheny ambaye ni raia wa Ireland ameshacheza mapambano 30 akishinda 26 na kupoteza mara 4. Ikumbuke kuwa Naoya Inoue mapema mwaka huu alifanikiwa kutetea mikanda yake hiyo kwa KO dhidi ya Luis Nery. Na sasa tumalize kwa kutazama taarifa za vitasa ambazo nitarajia kufanyika mwishoni mwa wiki hii jijini Mbeya tarehe 20 ya mwezi huu. Mtanzania Fadhil Majiha anatarajia kutetea ubingwa wake wa WBC Afrika kwenye pambano dhidi ya bondia Sabelo Ngebinyana kutoka Afrika Kusini. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa Majiha kuutetea mkanda wake huo tangu aliposhinda mwaka jana kwenye pambano ambalo alicheza dhidi ya Bongani Mahlangu kutoka nchini Afrika Kusini. Ukimwondoa Fadhil Majiha ambaye atakuwa kwenye pambano kuu, yako baadhi ya majina maarufu kama Idi Pialali, Abed Zugo na Emmanuel Mwakyembe ambao watahusika kwenye mapambano ya utangulizi. Ni hayo tu ambayo tulikuwa tumekuandalia kwenye dondoo za Nje ya Ulingo kwa wiki hii. Ulikuwa nami mguu wa dhahabu Sharif Bayona, hadi wakati mwingine.
Yes, hizo ni taarifa mbalimbali za masumbwi ambazo tulikuwa tumekukusanyia kwenye dondoo za Nje ya Ulingo siku hii ya leo, na kama ambavyo umeona hapo, umepata nafasi ya kuweza kujifunza of course baadhi ya mambo ambayo yametokea huko Marekani na mataifa mengineyo ambayo yanaitekeleza ile sweet science ya mchezo wa boxing. Na kama ambavyo nilikwambia hapo awali, leo hii tutakuwa na moja kati ya mabondia ambao wanacheza kwenye ngumi za kulipwa nchini Tanzania, miongoni mwa mabondia ambao career yao kwenye professional boxing sio ya muda mrefu sana, lakini tayari ndani ya muda mfupi wameweza kujitambulisha vyema namna ambavyo wanaitekeleza ile sanaa ama sayansi ya mchezo wa boxing, namna ambavyo wanaishi ile sweet science kwenye ring ama kwenye ulingo wa masumbwi. Huyo ni Said Bwanga, mmoja kati ya mabondia ambao wanacheza kwenye professional boxing ya nchi yetu, na ni mmoja kati ya mabondia ambao wamekuwa wakiwasilisha vyema ile sweet science ya mchezo wa boxing. Niambie mzee, mambo yanasemaje?
Sawa. Alhamdulillah.
Unajua umekula LA.
Yeah.
Michakato inasemaje?
Alhamdulillah, Mungu anabariki.
Uzima,
Naam.
feedback yako kwenye kile ambacho umekuwa ukifanya kwa siku za karibuni kwenye kazi.
Naam.
Yeah.
Alhamdulillah, nashukuru mzima, maendeleo mazuri kwa sababu nilikuwa fiti, kwa hiyo sijapata athari kubwa, ni maumivu tu madogo madogo na movement zinaendelea kama kawaida. Yeah, alhamdulillah.
Tuambie, mara ya kwanza unapata nafasi ya Watanzania wengi kukufahamu ilikuwa ni mwaka jana nakumbuka, miezi ya mwanzoni, sio?
Naam. Yeah, mwezi wa pili.
Dhidi ya Mwakembe. Baada ya pale feedback ikawa kubwa sana miongoni mwa wafuatiliaji wa mchezo wa boxing, lakini fights zako ambazo umecheza hivi karibuni dhidi ya Francis Miyeyusho, dhidi ya Said Mkola ni kama zilizidi kukutambulisha zaidi.
Naam. Naam.
Nataka nifahamu mara baada ya utambulisho ule kwenye fight yako dhidi ya Mwakembe, baada ya pale ni kipi hasa ambacho unahisi kimeongezeka kwenye career yako, au ni feedback ipi kubwa ambayo umekuwa ukipata?
Yeah, nashukuru alhamdulillah. Baada ya lile tukio nilipata wadau wengi, nilifahamiana na watu wengi ambao wanajua na wanafuatilia mchezo wa boxing. Tukiachana na makocha wangu, gym yangu.
Kitu kingine ambacho unahisi pengine kimeongezeka kwenye career yako ukiondoa hao baadhi ya wadau wawili watatu ambao umekuwa ukifanya nao kazi?
Yeah, na nahisi ni kujuana tuna watu wengi, kujulikana pia, lakini of course nimekutana na familia mbalimbali, wengine wapo kwa upendo, wengine wanakusaidia tofauti na mwanzo, unajua. Kwa hiyo sio sana, lakini kwa kiasi fulani nashukuru nimekutana na watu ambao wananisupport, wakina Nyandu Tozi, wakina Shebi Tozi. Yeah, nimekutana na
Okay, ambao nimesikia pia huko chini kuna management ambayo iko chini inakusimamia.
mimi kiukweli sina management, ila au 26 au kina brother Tozi au unavyokuambia ni watu ambao unapaswa kuwashukuru sana kwa sababu wananisaidia, yani ni watu ambao wamejitolea tu ya maandalizi nini, lakini sio kwamba nina management au nina mkataba, kwa sababu mambo hayo kikweli niliyakataa na hata wao wenyewe hawakuyataka, kwa sababu kibongo bongo hapa mambo ya management yana mgogoro kidogo.
Yeah.
Watu wengi wanakuwa wanapenda, yani wanataka wapate kabla ya kutengeneza. Unajua shamba lazima uli, yani shamba ili uvune lazima upande ufanye nini. Kwa hiyo kwenye kupanda hapa ndo kuna kuwa na utata. So 26 ni watu ambao wananisupport tu, yani mimi siwalipi chochote.
Au kwa hakuna makubaliano ya kwenye maandishi kama watu ambao mnafanya kazi kwenye management moja, sio?
Yeah.
Okay.
Ndio.
Na hakuna plan ya wewe kuwa chini ya management yote kwenye makubaliano rasmi?
Nafikiri 26 pia tuna hiyo mipango ikitokea kuna vitu tu vinawekwa sawa, lakini plani zipo na naamini siku moja itakuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Ila kwa sasa hivi bado hauna makubaliano rasmi na management yoyote ile, maana yake.
Yeah. Na promote yoyote ile. Yeah.
Okay.
Ndio.
Nice. Moja kati ya mambo ambayo yalizidi kuboost
Ndio.
kufahamika kwako ilikuwa ni fight yako ya juzi zidi, I mean ya wiki kadhaa zilizopita dhidi ya Said Mkola.
Yeah. Naam.
Nataka tuzungumze kwanza kuhusu ile fight.
Sasa nakumbuka mtu ambaye alikuwa wa kwanza kuonyesha anaitaka ile fight alikuwa ni Mkola yeye mwenyewe.
Yeah.
Nilikuwa naona kwenye mitandao ya kijamii Instagram alikuwa anaandika kutaka. Ilikuwa rahisi kiasi gani kwako kuikubali ile fight?
Unajua kweli yeye alionyesha kwamba anaitaka na ile fight ilikuwa ni nafasi ya kipekee kwake, kwa sababu yeye aliamini kwamba akipata matokeo mazuri kwangu atajiweka sehemu fulani, na mimi pia nilikuwa naamini kwamba nikipigwa na huyu ina maana huyu ndo atakuwa amechukua kijiti changu na naweza nikamfaidisha. So game ilikuwa ngumu kwa wote, au ilikuwa ina yani kila mtu ana tension nayo, ila tu kwamba mimi sikuonyesha yani. Lakini mimi nilikuwa nikija huku kwenye interview nini kawaida, lakini vitu navifanya gym. Yani mimi kila kitu nilikuwa namaliza gym. So sio kwamba na mimi nilikuwa sitaki ile fight, kwa sababu mimi kila mechi kwangu finali. Yani mimi hata unipe mtoto mdogo nicheze naye najua kwa sababu kashavaa glove na mpaka tumesaini ujue hiyo ni vita.
Vita sio?
So game kwangu ilikuwa ina maandalizi. Nashukuru nilifanya maandalizi ya kutosha sana. Ya, kwa hiyo yani haikuwa rahisi yani.
Okay.
Maandalizi yalifanyika haswa. Yeah.
Kwa mikono miwili mara baada ya Mkola kuwa anaonyesha ile hali ya kutaka fight, wewe ukaipokea.
Yeah. Yeah, nikaipokea.
Na uliamini ilikuwa ni fight ambayo ilikuwa inaweza kuongeza kitu chochote kwenye career yako? Ulikuwa una hiyo imani?
Yeah, mwanzo nilikuwa na hiyo imani kwa sababu alikuwa mwenzangu kidogo alinizidi kwenye rekodi fulani.
Ah, okay.
Yeah, alinizidi na ndio maana nikaipokea, na ndio kilio changu kwamba nicheze fight ambazo zina faida.
Kabla ya fight.
Hizi game za mkali nani mwisho wa siku hakuna tunachojenga. Wewe mwenyewe unajua bro. Game za mkali nani ndio hizi sasa, yani Saidi na Saidi sijui Chino, Said Bwanga sijui na Said Mkola nini.
Mkali nani ni zipi hizo?
Sijui yani.
Lakini mimi nadhani yani issue ni numbers, takwimu, au sio?
Yeah. Yeah.
Yani kama mimi napewa fight na Mkola na naona namba zake, yani ni bondia, yani inaweza kuwa ni fight ya nani, ya mkali nani, lakini ni fight ambayo kwenye upande wa pili, kwenye upande wa numbers ina faida.
Ndio. Yeah. Naam.
Mimi kwenye mazingira kama usione kama kuna shida.
Yeah. Yeah, of course ndio maana mimi
Yani sio lazima ucheze dhidi ya opponent ambaye anatoka nje ya nchi, lakini kama ndani ya nchi yupo mtu ambaye unahisi ana takwimu nzuri, wacheza.
yeah, kweli. Yeah. Sahihi kabisa.
Kwa mfano sote tunafuatilia boxing ya wenzetu, tunaona matchups nyingi za watu wa nchi moja.
Ndio.
Hivi karibuni Joshua anakwenda kupigana na Daniel Dubois, wote ni Waingereza, sio?
Yeah, kweli. Yeah.
Na ni fight ambayo muda mrefu ilikuwa inatafutiwa nafasi ya kuwekwa, imewekwa na Joshua akaipokea mikono miwili kwa sababu anajua ni fight ambayo itahusisha mkanda wa IBF wa dunia.
Ndio. Yeah.
Ushapata? So tayari kuna kitu fulani ambacho kimefanya kambi ya Joshua iliongozwa na promoter wake Eddie Hearn kupokea hiyo fight. Sasa unajua tukishinda na kuwa bingwa mara tatu wa dunia, kwa mara ya tatu wa dunia kwenye heavyweight.
Yeah. Ndio kitu ambacho nakizungumzia, yani game za mkali nani ndo kama hizi.
So
Sababu wewe umezungumzia mkanda ubingwa, ndio maana Joshua akakubali kwamba hii fight kwake na faida. Sasa mimi nimecheza na Said Mkola, haya nimependa.
Alikuwa na mkanda, lakini umekiri kwamba kwenye takwimu Mkola alikuwa amekuzidi baadhi ya vitu.
Haikuwa. Yeah. Yeah.
So kwa ukishinda kuna baadhi ya vitu vitaongezeka kwenye rekodi yako.
Yeah.
Sio maana yake?
Ndio.
Ndio ninachosema mimi kwamba inawezekana mimi nikaikiwa fight dhidi ya Mtanzania mwenzangu, lakini fight ambayo najua nikishinda itaniongezea mimi kitu.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Sasa mimi sioni kama kuna
Sahihi, haikuwa mbaya, lakini sasa nataka nikueleweshe na nasikia kuna tetesi zinasambaa sambaa huko game ya mimi sijui na Saidi Chino.
Hiyo ni tetesi ameweka na yani tetesi ambayo ni za mitaani.
Yeah. Yeah, mitaani na kwenye na nishafatwa kwenye kuna media moja hivi nishafatwa nini wanaizungumzia hiyo.
Sasa kama za mitaani mimi sioni kama na promoter.
Sawa, sio mbaya. Yaani sio Chino tu au sio nani. Mimi nachoangalia kuna kigezo gani kwenye fight. Yaani nikicheza mimi na Chino naongeza nini?
Yes, of course hiyo
Yeah. Ndio maana nasema game za mkali. Yaani tusiangalie tu kwamba Saidi kakata fight na Chino anamuogopa.
yani kama unahisi itakuongezea kitu kwenye career yako, then it's okay.
Yeah. Sio kesi.
Ila kama itakuwa ni fight ambayo unahisi haina mchango wote kwenye career yako, hakuna haja ya kuichukua.
Yeah. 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 Sahihi kabisa ndio.
So kwangu mimi hizi fight, sababu nimeshuhudia opponents wengi wa nje wanakuja ambao ni wa kawaida, yani hawaongezei bondia wala hawaongezi chochote kwenye biashara ya ngumi.
Yeah. Ah, ndio. Yeah.
Wengi wamekuja kutoka nje.
Ndo maana mimi nilikuwa nasema nikimpiga Saidi Mkola namtaka alompiga yule alompiga Zimbabwe.
Ali ni somebody Pili, sio?
Yeah, Ali Afili. Namtaka yani yule kama anakuja kilo safi kazi ikae.
Ambaye ni bingwa pia wa ABU kwenye kilo 61 I think.
Yeah. Yeah, so wale ndio watu ambao watanikuza mimi katika career yangu. Yaani naamini watu kama wale ndio watanikuza mimi. Yaani nikicheza nao wale, yeah, watanikuza kama nitapata matokeo mazuri. Yeah.
Okay, kwa hiyo target yako kwa sasa hivi ni bingwa wa ABU kwenye kilo 61, ABU Africa.
Fili wa ABU. Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio mtu ambaye una focus kucheza naye.
Yeah. Yeah.
Na tangu umeingia kwenye professional boxing haujawahi kucheza fight yote ya international dhidi ya opponent wa nje, sio?
Yeah, kweli sijawahi kucheza.
Okay, na unahisi uko tayari kwa hiyo changamoto?
Nipo tayari. Kwa sababu kila kitu ni maandalizi.
Na opponent na mtu wa kwanza ambaye unamtazama huyo Pili, ambaye unamtazama kuweza kufungua milango yako kwenye taifa ni Pili.
Mtu wa kwanza Fili, Fili, Fili. Hali ya Fili ndio mtu ambaye na.
Okay. Kwa nini ukiondoa uwepo wa hiyo belt ya ABU ambayo anaimiliki yeye bingwa mtetezi, ni sababu gani nyingine ambayo inakufanya uamini kwamba ni opponent ambaye yuko ndani ya uwezo wako, ambao unaweza ukamchallenge na ukashinda hiyo fight?
Sababu ambazo zinanifanya ni muhitaji ni kwamba naamini kwenye uwezo wangu, yani naamini kwenye maandalizi, naamini pia kwenye skills, naamini yani ni mtu ambaye nina uwezo wa kucheza naye na nikapata matokeo mazuri. Ya, kwa sababu niliangalia ile fight ambayo alicheza na Mkola.
Alicheza na Mkola. Mimi niliangalia pia.
Ya, ile ni fight ambayo walikuwa wanatumia nguvu tu, yani wote ni watu wa nguvu tu. Kwa mwenye nguvu akamzidi mwenye nguvu zaidi akamzidi.
Okay.
Lakini mimi naamini kwenye maarifa. Kwa hiyo mimi naona ni fight ambayo ni kweli itakuwa ni ngumu, lakini itanipa matokeo inshallah.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa naamini nguvu ya Pili
Yeah.
haitoshi kufanya hiyo kuto kushinda fight.
Yeah. Mimi yeye ana nguvu, mimi nina akili. Yeah.
Okay, kwa naamini akili of course ndo uhalisia kwenye boxing akili ndo kila kitu.
Yeah. Itafanya kazi zaidi. Yeah.
And boxing mchezo ambao zaidi ya 60% ni kichwani.
Yeah. Yeah, kweli kabisa.
Ni kichwani. Yaani utimamu wa mwili na kila kitu na mambo ya physique yana complement, yanaongeza kitu kwenye ile akili ambayo tayari uko nayo.
Yeah. Sahihi kabisa.
Na ndio maana mara zote makocha wanafundisha, yani wanasema kuwa na nguvu peke yake hakutoshi kufanya kuwa bondia mzuri.
Yeah. Bora. Yeah.
Ili uwe bondia mzuri maana lazima zile nguvu zako uziwezeshe na kitu kingine.
Yeah. Ujue au ujue nguvu na namna ya kuzitumia au sehemu gani utumie nguvu.
Yes.
Yeah.
Na hata kama ukiwa na nguvu na zikakusaidia kukuvusha baadhi ya maeneo, itafika wakati uhalisia utakataa.
Utakuwa.
Wako mabondia wengi tunawafahamu, wengi wengi sana wazuri ambao wakati wanaanza walikuwa wanasifika kwa power, wanashinda fights kwa one punch knockout na vitu kama hivyo kwa sababu ya nguvu tu.
Yeah, mifano ipo. Mifano ipo wewe. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini ukiangalia opponents wengi ambao walikuwa wanakutana nao walikuwa hawana ule uwezo wa kuweza kumuuliza maswali na kuwa expose wao.
Yeah.
Ila kuna wakati nafika kwenye career yako unakuwa lazima ukutane na bondia bora, na hapo ndipo ambapo kwanza kuwa exposed, yani nguvu yako inakuwa sio msaada tena kwako.
Yeah. Yeah. Ndio. Sio msaada, yeah, sahihi.
Yeah, kwa hiyo akili na skills kwa ujumla wake ni nyenzo muhimu kwa bondia kuweza
Yeah.
kuirahisisha kazi yake kwenye ring.
Sahihi. Mfano mfupi, hata Mike mwenyewe ni bondia ambaye alikuwa anasifika ana nguvu nini, na mara nyingi alikuwa akishinda watu wengi, alikuwa akiwapiga wengine walikuwa na uoga ile, Tyson rekodi yake nini, alikuwa na nguvu nini, lakini alikutana na watu kama kina Lennox Lewis, watu ambao walikuwa washamsoma.
Yeah. Yeah, Mike Tyson. Yeah. Yes, of course.
Yeah.
Huko sasa kwa Mike Tyson, Mike alikuwa na nguvu kama ulivyosema, alikuwa na power.
Yeah. Yeah.
Lakini pia skill set yake nayo haikuwa mbaya, yani haikuwa mbaya.
Yeah, haikuwa mbaya.
Alikuwa na footwork kizuri kama vile anaweza kupressurize, anaweza kudodge punches, kupisha, anaingia ndani.
Yeah. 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 Yeah.
So alikuwa na nguvu, lakini pia skills alikuwa nazo, lakini alipokutana na watu ambao wana akili kubwa kuliko yeye, wakaanza kumexpose.
Yeah, ndio hicho hapo.
Ndio akina Lennox Lewis of course, Evander Holyfield, fight zote mbili kamsumbua.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo skills na akili ni kila kitu kwenye mchezo wa boxing.
Na hakuna mshindi wa milele.
Nataka yeah, of course.
Yeah.
Nataka tuzungumze maandalizi yako kuelekea fight yako dhidi ya Mkola.
Naam.
Tupitishe kwa kifupi aina ya maandalizi ambayo uliyafanya, sparring partners ambao uliwatumia na kila kitu kuelekea fight yako dhidi ya Mkola.
Yeah. Okay.
Yeah.
Maandalizi nilifanya gym, Yeah. Kwanza ile fight tuligewa muda kidogo, tuligewa kama miezi mitatu, miwili na nusu hivi.
Yeah.
Yeah.
Umesaini muda sana kumbe.
Ya muda, kwa hiyo nilikuwa na uwezo kwenda gym kutengeneza nguvu.
Yeah.
Kuna muda nilikuwa naenda gym kutengeneza nguvu. Yeah, kuna muda nilirudi sasa gym kutafuta yani kutengeneza sasa mchezo au akili, technique nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanya mazoezi gym ya kutafuta nguvu, lakini pia nikarudi gym kwa walimu B combination, lakini pia ukija kwenye maandalizi pia kwenye masuala ya misosi pia, kwa sababu kuna diet, yani unaweza ukawa unafanya mazoezi lakini hauingizi kutokana na aina ya vyakula unavyokula.
Yeah.
Kwa
Sababu ukiwa unafanya mazoezi kuna kitu kinapungua mwilini. Sio lazima kile kitu ukirejeshe kwa vyakula ambavyo utakuwa unaviingiza kwenye mwili wako.
hiyo kwenye masuala ya diet pia kuna bro mmoja yupo Marekani anaitwa Kwisi.
Okay.
Yeah, ni mtu ambaye alikuwa akinishauri au akifuatilia diet za mabondia wakubwa ambao wanafanya vizuri.
Alikuwa anakupa ramani. Okay. Ambaye ni nani Kwisi?
Kwisi ni brother tu, yani watu ambao wana support, yeah.
Anaishi Marekani.
Yeah.
Okay.
Basi nikawa nawasiliana naye kuhusu hizo diet, yeah.
Yeah.
Akanielekeza kwamba asubuhi inabidi ukiamka ufanye nini, ukienda gym ukirudi ule nini, mchana nini ule nini. Kwa hiyo nikaachana vile vyakula ambavyo nakula kikawaida kawaida, nikaingia kwenye diet moja kwa moja.
Na kwa siku ulikuwa ukitrain mara ngapi?
Yeah.
Au wewe ukiwa unajiandaa na fight yoyote, mgawanyo wako, ratiba yako ya mazoezi kwa siku inakuwa ni mara ngapi?
Yeah. Yeah, inategemea na muda ambao unakaribia na fight. Yaani siwezi kupewa fight mwezi nikafanya mazoezi kutwa mara tatu, lakini na miezi miwili asubuhi naweza nikakimbia.
Okay. Kwa mfano hii ya Mkola ulipewa takriban miezi kama miwili na nusu hivi.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo mwanzoni kabla ya sababu kuna muda mwili inabidi urudishe. Inabidi ufanye mazoezi mwili upumzike sana. Mwili ili urudi katika hali yake, power irudi, yani ule flexible, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa nafanya kutwa mara tatu, ni asubuhi naamka nakimbia.
Okay. Ambayo ilikuwa ni ule mwezi wa kwanza.
Yeah, mwezi wa nyuma kabla.
Yaani mwezi katika miezi miwili na nusu, ule mwezi wa kwanza sasa ndio maana yake.
Yeah. Yeah.
Ule wote ulikuwa ni train mara tatu kwa siku.
Mara tatu. Asubuhi naamka nakimbia, nikirudi napumzika kidogo, nakunywa chai nini, naenda gym sasa kutengeneza. Yeah. Kutengeneza stopper. Nikirudi naenda kuwasikiza makocha yangu pia, kulikuwa na program zao.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hizo sessions tatu kwa siku, ziko baadhi ya sessions ulikuwa unafanya kama wewe pasina kuwa na kocha.
Yeah. Kweli kabisa. Yaani nimekwambia tu tatu. Kwa hiyo hizo siku za mwanzoni, lakini zilivyokuwa zinakaribia karibu na yani mwezi sasa, mwezi fight bado mwezi sasa. Nilikuwa nafanya kutwa mara mbili sababu ilibidi nipunguze hapo. Maana yake asubuhi napumzika sana, then naingia tena jioni.
Kutwa mara mbili, okay.
Lakini mimi mwenyewe nilikuwa nina muda wangu yani. Naweza nikaamka hata usiku yani saa 8, saa 7 nikafanya vitu vyangu mwenyewe ninavyovijua mimi.
Nini kama shadow au nini au road work
Yeah. Yeah. Yeah, hivyo ni vitu ambavyo ni personal. Kwa hiyo
au Kalumanzila au Kalumanzila kupiga piga.
amna ni mazoezi. Unajua ukiamini hivyo vitu ndio watu ndio mabondia wengi wanafeli humo, yani kwa kuamini sana hivyo vitu. Ila wewe fanya mazoezi, muombe Mungu, inshallah Mungu atakuwa Mungu, jasho la mtu alipotei bure.
Okay, kwa ilikuwa ni session tatu, baadaye zikapungua zikawa mbili.
Yeah.
Na kwenye huo mchakato wa maandalizi kwenye fight hii, na tukirudi nyuma fight yako dhidi ya Francis Miyeyusho, umekuwa ukitrain na makocha wangapi ukiwa unajiandaa na fight sasa?
Yeah. Yeah.
Achana na training za kawaida za kila siku, zile maalum kwa ajili ya fights, huwa unakuwa na trainers wangapi?
Yeah. Bwana, mimi pale gym sisi tumekamilika. Yaani mimi hata sparring partner, unaposikia sparring partner, mimi huwa sina sababu ya kuzunguka zunguka sana. Kwa hiyo yani sisi pale gym tumekamilika. Kuna kocha yangu anaitwa kocha Mudi.
Yeah.
Huyo ni kwa ajili ya physical yani. Yeah, physical hata padi yani hata padi zake zile za physical yani padi za unajua kuna technique padi na kuna zile padi za nani. Kwa hiyo Kuna huyo hapo, kuna King Kisogo au Babu Ali ambaye ndo kocha mkuu ambaye yeye ndo mambo ya skills sasa.
Okay.
Lakini kuna huyo Sengo niliyokuambia.
Ambaye nickname yake mnamhitaji wewe?
Eh?
Nickname yake mnamhitaji?
Huyo anaitwa King Kisogo Material.
Material. Maana kocha wa Choki wanamuita Fred Loch.
Yeah.
Kocha wanamfananisha na kocha wa zamani, kocha wa Man Pacquiao.
Yeah, huyo anaitwa King Kisogo Material. Yeah.
Fred Loch, eh.
Yeah, huyo sasa ndo mtu wa maskills sasa. Yeah, Babu Ali kama watatu.
Ni kama trainers wangapi hao?
Yeah, kuhusu power ndo huyo kocha Mudi. Yaani sisi tumekamilika, ndo naye kwambia physical, yani huyo ndo ananitrain, yeah.
Okay.
Yeah, mimi mimi yani si huwa tunamaliza kila kitu gym. Yeah.
Okay. Kwa gym ambao una train unapata walimu wote ambao wanakupa kila kitu kuanzia kwenye physique.
Yeah. Yeah. Tuna upungufu tu wa vifaa fulani, lakini naamini vikipatikana vyote maarifa yapo, yeah.
Lakini material maarifa yapo kichwani, au sio? Okay. Nakumbuka ilikuwa kama wiki moja kabla ya fight tulikuita hapa kumalizia promo moja hivi ya fight, ukatuambia ulikuwa unamalizia kufanya sparring ya mwisho kabla ya fight.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka nifahamu kwenye hii fight dhidi ya Mkola au kwenye fight zako zote ambazo huwa unacheza, huwa mnakuwa mnatenga round ngapi za sparring?
Yeah. Yeah.
Yaani makadirio yenu nyinyi huwa mnatenga kwenye maandalizi ya hii fight, tunataka tufanye sparring labda za round 100, kwa maana ya yani mkizijumuisha zote, au labda round 50 au vyovyote vile.
Yeah. Okay.
Kuelekea kwenye hii fight dhidi ya Mkola, mli plan yenu kwenye upande wa sparring ilikuwa ni ipi?
Yeah.
Idadi ya rounds ambazo mlipanga kwa ujumla wote, kwa maana sparring sessions zote, na ulifanya sparring dhidi ya partners wangapi, sparring partners wangapi, na vigezo gani ambavyo mlitumia kwenye kuchagua sparring partners?
Okay. Yeah. Kitu cha kwanza huwa tunaangalia aina ya au staili ambayo ya mpinzani wetu yoyote, sio Mkola.
Yeah.
Sio tukigewa kwa mfano Miyeyusho, tumemtafuta mtu ambaye anaendana na Miyeyusho ili anipe ile changamoto.
Anafanana, yes. Yeah. Aha.
Sasa anacheza kwanza na Sospo, tunamtafuta Sospo na wanalingana.
Yes. Aha. Mkola
Kwa hiyo tukamwangalia Mkola ni mtu wa minguvu nguvu, afu ana ngumi yake ile ambayo anaitegemea ile light.
ni mfupi. Yeah.
Kwa hiyo tukaangalia kule kule maeneo ya Mbagala.
Yeah.
Tukatafuta mtu ambaye anafanana na Mkola. Yeah.
Kuanzia kwenye kimo, movements, style.
Movement of course, yeah, style, namna ambavyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunaangalia hivyo vitu.
Yeah.
Na ukizungumzia idadi, mimi huwaga kuna muda nikiwa natengeneza nguvu kwa sababu mwili unakuwa haujawa ile flexible.
Yeah.
Kuna muda sparring na stopisha kidogo, natafuta ufiti.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ikifika muda wa sparring, kila siku ya sparring, yani kwa wiki mimi sparring nacheza mara tatu.
Yeah. Kwa wiki mara tatu.
Siku tatu, yani kwa wiki.
Okay.
Na raundi zangu kwa sababu kama tunacheza raundi 8, nacheza raundi 16 dakika 5 5.
Raundi 16 dakika 5 5.
Dakika 5. Yule mpinzani ambaye anafanana na mpinzani wetu tunatakiwa kucheza naye, yule tunamweka mwisho ambao mimi nishachoka.
Yeah.
Yani wanaanza wengine ambao nao pia wanafanana fanana pia. Yeah. Lakini uzito kidogo uliozidi kidogo ili kunipa ile uvumilivu zaidi. Yeah, naanza nao wale afu zeni yule sasa anakuja pale kipindi ambacho mimi nishachoka ili nitumie akili zaidi.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo nacheza raundi 10, 16. Kwenye raundi 16 hizo
Raundi 16 kila raundi dakika 5.
kila raundi dakika 5.
Yeah.
Raundi 8, 4 nazigawa, 4 ananipa huyu, 4 ananipa huyu. 8 za mwisho ndo ananipa mtu ambaye anafanana sana na mpinzani wetu.
Okay, kwa katika raundi 16 unakuwa na partners watatu, sparring partners watatu.
Yeah. Yeah, yeah.
Sparring partners wawili wanakupa raundi 4 4.
Yeah. Yeah.
Alafu mmoja kupa raundi 8.
Yeah, yeah.
Okay, kwa toto kwa siku hiyo ni kwa siku, kwa wiki.
Hiyo inakuwa kwa siku, hiyo kwa siku.
Kwa siku.
Yaani hiyo ni siku ya sparring.
Okay. Tujikite kwenye maandalizi ya fight dhidi ya Mkola ambayo ilikuwa na miezi miwili na nusu.
Yeah, of course.
Ile sparring ulianza baada muda gani?
Sparring ilianza yani kama mwezi mmoja kabla ya mechi, mwezi mmoja na nusu kabla.
Kabla ya mechi. Kwa mwezi wa kwanza ulikuwa kwa ajili ya mambo mengine.
Yeah. Yeah, yeah.
Mwezi mmoja na nusu uliobakia mkaanza sasa sparring sessions.
Ndio zikaanza sparring. Yeah.
Ambako target yenu ilikuwa kufanya sessions ngapi za sparring?
Target yetu ilikuwa?
Yaani mfanye sparring ngapi?
Yeah, hapo kwa
Kwa ujumla wake, yani kwa ujumla wake mkizijumuisha zile sparring zote.
yeah, kiukweli inatakiwa nipate muda wa kuzijumlisha, lakini
Okay, au hamkuwa na hiyo plan kwamba target yetu ni sparring kadhaa?
yeah, tulikuwa na hiyo, lakini pia nilipata changamoto moja kwenye maandalizi, nikawa nasumbuliwa na jino.
Okay.
Kwa hiyo kuna kipindi sparring zilistopishwa. Ilikuwa sio muda wa sparring kwa sababu zilibaki siku chache, lakini ililazimika kwa sababu
Yeah.
Ulikuwa umeskip baadhi ya sessions.
Nilitoka kwenye niliskip ya.
Yeah.
Kwa hiyo sikupata, nilitoa jino, jino lilikuwa linanisumbua, kwa hiyo nikalingoa, na uwezi kucheza sparring huku umetoka kungoa jino mwenyewe unajua ya. Kwa hiyo ile siku ile uliponiambia nije hapa, ndio ilikuwa siku ambayo naenda ku revenge sasa vitu, yani kukava vile zile siku ambazo sijacheza sparring.
Na hiyo ilikuwa ni wiki moja kabla ya fight.
Nicheze hata ile ya, nicheze hata ile light sparring ni huku nikiwa nimevaa headgear yani, unajua? Yani wa kuondoa tu ule uoga wa macho. Lakini nashukuru jambo limepita salama, alhamdulillah.
Okay. Sasa tutakaporejea tutakwenda kuzungumza kujua kawaida huwa wewe kwenye maandalizi yako unaacha kufanya sparring zile ngumu baada ya muda gani, na mchakato mzima wa kutafuta zile kilo kukata.
Na. Yeah.
Wewe unajua moja kati ya mitihani mikubwa ambayo inawasumbua mabondia wengi duniani huwa ni ule mchakato wa kuzipata zile kilo ambazo anakuwa amesign, yani kuzishusha, yani kama ni kilo 61 au kilo 59 basi kuwa ndani ya zile kilo.
Yeah.
Tutazungumza na Said Mkola tuambie hii mchakato wa kuzipata kilo 61 ulikuwa Said, ni Said Bwanga, samahani, Said Bwanga atatuambia mchakato wa kuzipata zile kilo kwake ulikuwa mgumu au rahisi kiasi gani, lakini pia maandalizi yake aliyamaliza vipi, na baada ya hapo tutaenda kutazama hiyo fight kati yake dhidi ya Mkola, kuchambua zile round 8, ugumu na urahisi kwake ulikuwa ni upi.
Said Bwanga.
Huu ndio wakati wa kwenda break fupi, na tutakaporejea tutakwenda kuendelea na hapo hayo ambayo nimekugusia nikiwa na bondia Said Bwanga. Tumerejea kwa pamoja mimi na wewe mtazamaji katika mchakato mzima wa kuendelea kuyatazama yale ambayo nimekuwa nikizungumza na bondia Said Bwanga kuhusu maandalizi yake ya fight dhidi ya Said Mkola, lakini maisha yake kwa ujumla ambayo yanahusu mchezo, na najua unamfahamu maisha yake ya nje ya ulingo sababu tusha kuzungumza naye hapa kwenye kipindi, lakini leo hii tunajikita zaidi kwenye mambo ambayo yanahusu mchezo wake moja kwa moja, maandalizi yake anapokuwa anajiandaa na fights, lakini pia kile ambacho amekuwa akifanya kwenye ring kwenye fights zake, hasa hasa fight iliyopita dhidi ya Said Mkola, wajina wake huyu akiwa ni Said Bwanga, mwenzake akiwa ni Said Mkola. Nataka tuambie kawaida huwa unaacha kufanya sparring zile ngumu ukiwa umebakia muda gani kabla ya fight yako, hasa sasa tukirejea fight ya juzi dhidi ya Mkola?
Yeah. Yeah, naacha kucheza sparring ngumu zikibakia wiki 3.
Wiki tatu.
Yeah, yani kwenye wiki 3 hizi sio kwamba naacha moja kwa moja. Nakuwa nacheza, lakini nacheza na watu ambao tunaachana sasa, nacheza na watu ambao tunacheza zile light sparring, yani sparring ndogo ndogo. Yeah.
Okay, ile tough ni wiki 3 kabla ya fight.
Yeah. Yeah.
Okay. Nafahamu moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakiwasumbua mabondia, of course ni moja kati ya mitihani kwenye maandalizi ya fight, ukiwa unajiandaa na fight yoyote, huwa ni ule mchakato wa ku make weight, yani kuzipata zile kilo ambazo unakuwa umesign.
Ndio.
Wako baadhi ya watu maana ukiwa una train kawaida kilo huwa zinakuwa juu kidogo, au ukiwa train kabisa kama mimi kilo zinakuwa juu, ukianza ku train kilo zinapukutika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kupata zile kilo ambazo umesign exactly kwenye mkataba wako huwa ni mchakato ambao pia unahitaji jitihada fulani uzifanye. Wewe kwako inakuwa ngumu kiasi gani kupata kilo 61? Fight iliyopita kwa kilo 61, sio?
Ah.
Dhidi ya Mkola.
Yeah, yeah.
Huwa inakuwa ngumu kiasi gani kwako kuzipata hizo kilo?
Yani kwa fight hii haijanisumbua.
Yeah. Kusumbua.
Yani kwa nafanya mazoezi, yani kwanza mimi matrena wangu pia walikuwa wananiambia kwamba tusi yani kwa sababu tulisaini kilo ambazo mimi huwa nikifanya mazoezi ndo nazipata.
Yeah.
Kwa hiyo yani, kwa hiyo yani kilo ambazo sikupata shida.
Ambazo ni kilo hizo 61. Yeah.
Yeah, tofauti na fight ambazo zimepita nyuma huko.
Kwa mfano ile myeusho kilo ngapi ilikuwa?
Ile pia haikunisumbua, tulisaini kilo 60, haikunisumbua pia.
60. Ambayo ni hiyo 61 lightweight, sio?
Yeah, lakini kuna kilo ambazo, kuna game ambayo nakumbuka nilicheza na Aidali Mchanji.
Yeah.
Da, hiyo nilipata shida, nilikuwa mpaka natembea na pepesuka kwa sababu da mimi na mifupa yangu ni mizito.
Ile ilikuwa kilo ngapi? Mchanjo anacheza kwenye kilo 55, 55.
Tulisaini 55. Yeah.
Kwa hiyo ukatoka kwenye kilo ngapi?
Nikashuka.
Kutoka kwenye kilo 60 huko juu.
Yeah, nilikuwa nachezea kipindi hicho nilikuwa nachezea 58, 57, ila nikashuka hadi 55 kwa sababu mechi ilikuwa na faida kwangu na niliona kwangu kwamba ina mafanikio kwa sababu nitakucheza na mtu ambaye tayari kidogo ameshafika kule.
8, okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli nilipea sana. Nilipea kwa sababu mimi yani Kutoa kilo moja kwangu mimi shughuli. Yaani mimi mwili wangu mdogo ila na mifupa yangu ndio inakuwa mizito. Kwa hiyo nilipata shida sana ile fight kutoa kilo zote hizo. Lakini nilipata sababu ya tu nilipata.
Kabla ya kwenda kupima hautaki kula chochote, si ndio?
Ya, inategemea, unaweza ukala kama kilo zako ndogo unapandisha.
Au yani sasa kwa mfano kwa wale watu ambao
Ya.
amesaini kilo 61, sio?
Ya.
Lakini mwili wake hizo 61 yaani lazima azilazimishe zitafute.
Ya.
Katika mazingira kama hayo huwa unakaa kwa muda gani pasina kula au kunywa chochote kile ambacho kitaongeza kita nayo kilo?
Inategemea sasa, kama kasaini kilo 61 yeye mwenyewe mwili wake upoje au mpaka siku ya kupima. Kwanza mimi kama mimi kwa mimi kabla sijaenda pale kwenye mzani wao na huwa naangalia kesho kama kupima uzito nakuwa na mzani wangu.
Yes, ukiwa nyumbani.
Gym pale upo mzani, kwa hiyo napima kwanza. Nijue na kilo ngapi leo, kesho naenda kupima. Kwa hiyo najua leo nina 60, kesho 61, usiku naweza nikala kidogo. Kwa asubuhi nikienda chooni, nikiamsha amsha kidogo mazoezi, nikienda kupima imo.
Okay.
Lakini sasa inategemea na huyo mtu, maana mimi inategemea na huyo mtu. Mwingine ana saini hizo kilo mpaka kesho kupima, leo ana kilo 65, anatakiwa akacheze 61. Huo unakuwa mtihani.
Kwa mbili kati kilo 4 ngapi 5 asipitishe.
Inabidi usiku pia asile, asubuhi asile mpaka apime ndo. Umeona.
Atie chochote.
Tena ikiwezekana mimi nakumbuka hiyo game ya Idali, kesho napima, leo nzima nilikunywa chai na mkate siku nzima. Yaani sijala siku nzima, kesho pia sijala, ya.
Yaani siku moja kabla ya fight.
Kesho pia sijala.
Amini siku moja kabla ya siku uzito.
Ya. Ya. Kesho pia sijala. Ndio nikaenda nikapata hizo kilo 50, tena nilipata 56.9.
Ndio. Ambao uko haujapata zile, haujapata ile limit ya juu ya super bantam ambao kilo 55.
Ya. Ya. Ya.
Okay. Na hapo umejinyima rujala.
Yaani hapo ndo nimejinyima. Ya.
Oh, ila 61 kwako inakuwa simple ndio kuipata.
61, 60, 59 ndo kilo ambayo na plan ya kucheza nayo.
Okay.
Yeah.
59 fresh.
Fresh haisumbui.
61 pia fresh.
61 pia fresh.
Okay.
Yeah.
Umekuwa ukisikia mara zote sweet science ya boxing, science tamu. Na hii ndio ni sehemu ya zile topics za sweet science ya mchezo wa boxing. Science nzima ambayo ina muongoza bondia kwenye maisha yake, kuanzia kwenye aina ya vyakula, maandalizi, mchakato kama huo wa ku make weight ama kusipata kilo, ile game plan yake anavyotengeneza kwenye gym, plan yake ambayo anakuitekeleza kwenye ring. Hayo yote ukiyachukua ndio unapata ile sweet science ya boxing. Science tamu mchezo wa boxing. Na kama ambavyo umemsikia hapa Said Bwanga ametugusia pia kuhusu namna ambavyo kwake amekuwa akiufanya ule mchakato wa kutafuta zile kilo ambazo anakuwa amesign kwenye mkataba wake, lakini pia tumezungumza kuhusu sparring ambazo amekuwa akifanya na kikomo cha sparring zile ngumu ambazo amekuwa akifanya kabla ya fight. Sasa kwenye Nje ya Ulingo huwa tuna eneo ama tuna segment yetu ambayo huwa tunapata nafasi ya kwenda kuwafahamu watu kiundani au kujikumbusha kuhusu baadhi ya watu ambao wamewahi kuweka alama kwenye mchezo wa boxing au kujikumbusha baadhi ya matukio ambayo yamewahi kutokea kwenye mchezo wa boxing. Na hii ni Neutral Corner, na kwenye Neutral Corner ya leo hii tuna dedicate moja kwa moja kwa moja kati ya makocha bora kabisa wa muda wote. Hapo namzungumzia Cus D'Amato. Cus D'Amato, huyu ni moja kati ya walimu ambao wametutengenezea mabingwa wawili kwenye heavyweight miaka ya nyuma. Fred Peterson alitengenezwa na Cus D'Amato, lakini huyu ni mwalimu ambaye pia alimtengeneza Mike Tyson. Mike Iron Tyson, huyu ndo alikuwa mlezi wake, alimlea kama baba yake na alimfundisha ngumi na kwenda kuwa moja kati ya mabondia bora wa muda wote. Lakini pia huyu ndo mwanzilishi wa ile style ya boxing ambayo Mike Tyson alikuwa akitumia, peekaboo style. Cus D'Amato ndiye ambaye tuko naye kwenye Neutral Corner ya siku ya leo. Twende tukamfahamu Cus D'Amato ni nani.
Januari 17 ya mwaka 1908 ndiyo siku ambayo ulimwenguni alizaliwa moja kati ya makocha bora kabisa wa muda wote kwenye historia ya ngumi za kulipwa. Anaitwa Constantine D'Amato, ambaye ulimwengu ulikuja kumfahamu kama Cus D'Amato. Kwa mujibu wa wengi, anatajwa kuwa moja kati ya makocha wa ngumi ambao walifanya makubwa sana nyakati za uhai wake. D'Amato alikuwa ni Mmarekani mwenye asili ya Italia na kuzaliwa kwenye jiji la New York nchini Marekani Kama ilivyokuwa kwa vijana wengi ambao walizaliwa kwenye maisha ya kawaida nchini Marekani, wamekuwa wakishiriki kwenye vurugu nyingi za mitaani, ndio ambayo alikuwa pia kwa upande wa D'Amato, kwani alikuwa akijihusisha zaidi na vurugu nyingi za mitaani. Mapenzi ya D'Amato na ngumi yalianza tangu nyakati hizo akiwa mdogo, ambapo alianza kujifunza ngumi na baadaye kuingia rasmi kwenye ngumi za ridhaa. Kwenye ridhaa, D'Amato alikuwa akicheza katika kilo 57 na 61. Mbali na kuwa na keria yake ya kuvutia kwenye ridhaa, D'Amato hakuweza kuingia kwenye ngumi za kulipwa. Alinyimwa leseni ya kujiunga na ngumi za kulipwa kutokana na kuwa na shida ya jicho ambalo aliumia kwenye mapigano ya mitaani, na keria yake kama bondia ikawa imeishia hapo. Akiwa na miaka 22 tu, Cus D'Amato alifungua gym ya mazoezi kwa ajili ya kuanza kuwafundisha vijana ngumi. Inaelezwa asilimia kubwa ya maisha yake alikuwa akiishi ndani ya gym yake. Siasa za ngumi ilibaki kidogo zimkatishe tamaa kutokana na asilimia kubwa ya mabondia wake kuibua na makocha wengine, na hii haikumkatisha tamaa kabisa. D'Amato anasifika kwa kuwaibua mabondia kadhaa ambao baadaye walikwenda kuwa mabingwa wa dunia kwenye uzito wa juu. Hapa nawazungumzia Floyd Patterson pamoja na Mike Tyson. Patterson na Mike Tyson hawa wote walitengenezwa na kupikwa na gwiji huyu wa ufundishaji wa masumbwi. Mbali na D'Amato kuanza kufanya kazi na Tyson tangu akiwa na umri wa miaka 12, hakufanikiwa kumuona akishinda ubingwa wa dunia, kwani D'Amato alifariki mwaka 1985 huku Tyson akishinda ubingwa wa dunia kwa mara ya kwanza mwaka mmoja baadaye, yani 1986. Ukaribu wa D'Amato na Tyson ulikuwa ni zaidi ya kocha na mwalimu wake, kwa sababu D'Amato akimchukua Tyson na kumlea kama baba yake mara baada ya mzazi wa Mike Tyson kuweza kufariki. Na huyo ndiye Cus D'Amato, gwiji kabisa wa masumbwi, unaweza kumuita hivyo.
Yes, Cus D'Amato, mmoja kati ya makocha bora kabisa wa mchezo wa boxing kuwahi kutokea, binadamu ambaye aliyeletea dunia balaa kwa kumtengeneza Mike Tyson ambaye tunakumbuka miaka 80 mpaka kuja miaka 90 na mwanzoni mwa miaka 2000 alikuwa ni moja kati ya majina makubwa kwenye mchezo wa boxing, lakini ndo binadamu wa kwanza ama ndo bondia pekee kwenye historia ya mchezo wa ngumi za kulipwa kwenye daraja la uzito wa juu kuwahi kushinda ubingwa wa dunia kwenye akiwa na umri mdogo miaka 20 mwaka 1986 akimpiga Trevor Berbick. Sasa nyuma yake alikuwa ni Cus D'Amato, ingawa bahati mbaya ama isivyo bahati, wakati Mike Tyson anakwenda kuwa bingwa wa dunia kwa mara ya kwanza mwaka 86, Cus D'Amato alikuwa ameshafariki, kwa kupata nafasi ya kumshuhudia bondia wake ambaye alimtengeneza akitimiza ndoto na maono yake ya siku moja Mike Tyson kuwa bingwa wa dunia, na alifanya hivyo mara baada ya kushinda ubingwa wa WBC akimpiga Trevor Berbick. Huyo ni Cus D'Amato ambaye alimtengeneza Mike Tyson pamoja na Floyd Patterson, mabingwa wawili wa zamani wa dunia kwenye heavyweight. Ushakusikia chochote kuhusu Cus D'Amato?
Yeah, nafuatilia, nimemsikia.
Ushakusikia sio? Yeah, moja kati ya makocha bora kabisa ambao
Yeah, na ndo nimejifunza vingi kwa sababu hiyo historia pia nilisoma kwamba kuna kitu hapo nimejifunza baada ya kufariki Cus D'Amato, ni kocha yake ambaye alimtengeneza, sababu alikuwa anaishi naye kama mzazi wake.
yeah. Yeah.
Baada ya kufariki Mike Tyson sasa akakosa ule mwongozo bora, akapata makocha ambao yeye anawamiliki.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia nimejifunza sana.
Yeah, sure. Yeah, na ilikuwa ni moja kati ya sababu pia za Mike Tyson kupoteza uelekeo, kwa sababu baada ya pale ikawa umaarufu na pesa zikawa zimekuja kwenye umri mdogo, miaka 20 ile pale.
Yeah. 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 Umri. Yeah. Yeah.
Afa isivyo bahati, mtu ambaye alikuwa anamuongoza kama mlezi wake bwana Cus D'Amato akawa hayupo, so
Yeah. Yeah.
hakuwa kwenye mstari ambao ulinyoka. Sasa nataka tuende tukatazame fight yako dhidi ya Said Mkola kwenye ring. Hapa tumezungumza maandalizi na kila kitu, lakini nataka tukatazame ile fight kwenye ulingo.
Yeah.
Baada ya raundi ya kwanza ile fight, kengele kugongwa,
Yeah. Yeah.
ulihisi kile ambacho mlikiandaa kwenye maandalizi yenu kuanzia kwenye aina ya sparring na mlivyomsoma Mkola, mlikutana nacho kile kile ambacho mlikitarajia?
Yeah.
Baada ya raundi ya kwanza ile pap imeisha, mlisi yes, ambacho tulikitarajia ndio hiki ambacho tulitrain kuja kukikabili.
Yeah. Yeah. Kwanza kabisa tulijua yule ni mtu ambaye ana change change miguu, mara southpaw mara doxy.
Yeah. Yeah.
Basi nakujua kwamba mimi mwenyewe nikiamua kucheza southpaw nacheza vizuri.
Unaweza kuswitch pia.
Naweza kuswitch.
Okay.
Naweza kuswitch na siku utaniona tu. Yeah, siku utaniona ila bado naipika yani ili iwe vizuri zaidi. Kwa hiyo yani kitu ambacho na kwenye ile fight pia kuna counter moja nilipiga nikiwa kwenye southpaw ukiangalia vizuri, yeah. Counter moja nilipiga nikiwa kwenye southpaw. Kitu ambacho tulichokitrain ndo kile kile, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na switch switch kweli, akaja na southpaw yake, mimi nikampokea. Lakini pia aliporudi kwenye doxi pia lile lile right ambalo tulikuwa tunalitrain. Yeah, likaja lile overright lake. Kwa hiyo yani nikagundua kwamba ndo vile vile, ila tu kulikuwa na changamoto ya ulingo kuteleza. Na ndio maana sikuvifanya kwa usahihi. Ndio maana nilipocheza niliposhuka, nikahisi labda nimecheza vibaya nini. Lakini watu wakaniambia da, game ilikuwa nzuri, umecheza vizuri. Ila kwa ulingo tulikuwa tunateleza wote.
Yeah.
Sawa, sio kesi, tumecheza vizuri. Ila tu kulikuwa na changamoto hiyo, ndio maana sikuvifanya kwa usahihi zaidi.
Raundi ya kwanza nakumbuka ulianza kwa kasi sana.
Yeah.
Kwa unamtafuta, yaani uli force fight raundi ya kwanza.
Yeah.
Lakini baada ya pale nikaona kama umepunguza ile intensity.
Yeah.
Nafikiri kama raundi mbili zilizofuatia hivi, ile intensity kama imepungua, yaani au kuendelea na ile kasi au intensity ambayo ulikuwa umeanza nayo.
Yeah. Yeah.
Kipi ambacho kilikufanya uanze kwa intensity ile raundi ile ya kwanza, baada hapo ukawa umerelax kwanza kabla ya kurejea pia kwenye nani?
Yeah. Yeah, kitu cha kwanza kabisa kwamba ilikuwa ni kona yangu. Mimi huwa nasikiliza zaidi kwenye kona yangu. Namsikiliza sana kocha wangu. Kwa hiyo nilivyoenda raundi ya kwanza ilikuwa ni kwenye, pia ni kwenye kumsoma, kumwangalia yani upoje, ili amalize yani. Nilikuwa namkaribisha yani namshambulia na mimi namkaribisha amalize mashambulizi yake ili nipime power punch yake, nipime anaingiaje.
Yeah.
Lakini pia nikawa najaribu kwamba naweza kufanya kaunta zangu akiwa anakuja naweza kupiga kaunta zangu. Kwa hiyo ilikuwa ni raundi ambayo pia ni raundi ya majaribio kwangu. Ya, na niliporudi kwenye kona kocha akaniambia bwana, umeona nini? Tukaongea nini, tukaamua tubadilishe mchezo. Yeah.
Ni kipi ambacho kilikuwa kinakufanya uwe unayakubali hayo matakwa ya Mkola?
Yeah.
Kwa kuna muda anakulazimisha na Yesu na yes tupigane.
Yeah. Kitu cha kwanza kabisa, unajua mimi michezo yote naweza kucheza.
Yeah.
Naweza na hilo nimelidhihirishia pale kwenye ile fight.
Yeah.
Yaani mimi naweza kucheza kama outboxer, naweza kucheza kama fighter, yani mtu wa force ya.
Fighter.
Kwa hiyo kweli yani kuna muda na yeye alikuwa anataka tucheze. Sasa humo ndo anakuta nimemzidi zaidi, maana anataka tupigane. Kwa hiyo alipokuwa anataka yeye, mimi nilikuwa yani naongeza tu vile vitu vyangu sasa kwamba anataka kupigana lakini mimi nimemzidi timing.
Yeah.
Kwa hiyo sawa tunapigana, mimi nitakuwin tu kwenye timing.
Yeah.
Unataka tucheze, kuna vitu vingi mimi ninavyo wewe huna.
Yeah.
Ya kwa hiyo tukawa tunacheza na kweli nilikuwa na score na mzidi. Yeah.
Okay. Moja kati ya ngumi ambayo of course ndio ngumi yako bora nadhani.
Yeah.
Moja kati ya ngumi zako bora ni left hook yako.
Yeah.
Niligundua pia ile kwenye fight yako ya kwanza nilipokuona dhidi ya Mwakembe mwaka jana, na baada ya pale kuona fight dhidi ya yule kijana wa Kwame kule
Yeah. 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 Chale kasi.
Saleh Kasim, nikaona dhidi ya Francis Meushu na juzi pia.
Yeah.
Moja kati ya ngumi yako ambayo ilikuwa inafanikiwa sana ilikuwa ni left hook yako.
Yeah.
Unahisi ilikuwa rahisi kiasi gani kwako katika kuitumia left hook yako dhidi ya Mkola na ukawa unafanikiwa na mkamata mara nyingi? Yaani kipi ambacho Mkola alikuwa akifanya kwa usahihi ambacho kikaa kinarahisisha mazingira ya kuingia na left hook yako na kumkamata?
Yeah. Yeah, labda nikufahamishe, sio yeye afanye kwa usahihi. Hii yeah.
Au wewe sio kipi ambacho wewe ulikuwa unakifanya kwa usahihi sana kikaa kinafanikiwa mara zote?
Yeah. Yeah, hii ni ngumi ambayo kwangu mimi yani inatoka sana, yani ni ngumi ambayo inatoka tu kwa haraka. Na sio inatoka kwamba inatoka, ni ngumi ambayo naifanyia sana mazoezi. Na huwa naifanyia sana mazoezi. Nilikuwa yani yule nilikuwa namuongopea, ndio maana unakuta yani anakutana na surprise. Naenda kama napiga chini kumbe napiga juu. Kwa hiyo yeye juu yani anajikuta yupo off balance, yupo chini tu ya.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumi ambayo nimetengenezea mtego.
Okay.
Yeah. Unaona kama zile knockdown. Yeah. Knockdown zote zile mbili, yani kama napiga chini Kumbe napiga juu. Kwa hiyo ni surprise punch ambayo ni lazima uende. Unajua ngumi ambazo zinawapeleka watu chini, sio ngumi ambayo mtu anaiona.
Mara zote. Yaani ngumi ambayo huioni ni ngumi ambayo inakuumiza, ni ngumi ambayo inakupeleka chini.
Yeah, nadhani yeah.
Iko hivyo mara zote.
Kwa hiyo ni ngumi ambayo naifanyia sana mazoezi, naitengenezea sana mitego, lakini pia naangalia sana watu ambao wanaitumia. Kwa mfano akina Ryan Garcia.
Kama nani?
Yeah, japo sio kwamba ni boxer ambaye namfuatilia, namkubali sana.
Ryan of course. Yeah.
Mimi
Lakini ni moja kati ya mabondia ambao wana left hand, silaha yake kubwa na pekee ni left hook yake.
yeah, kina David Tua.
Left hook of course Oscar de la Hoya, Oscar naye ni moja kati ya mabondia wakati anacheza alikuwa na left hook kali sana.
Yeah.
Kimfuatilia, yes.
Lakini pia Floyd ana left hook nzuri, anaweza akakuongopea kama anapiga chini hivi, kumbe anapiga juu.
Yes, Floyd Money.
Ya, kwa hiyo vile vitu huwa naviangalia sana na navifanyia mazoezi, na ndio maana inazidi kuwa kali yani.
Okay, kwa
Yeah.
okay.
Yeah.
Na raundi ya 7 ya hii fight nakumbuka ulimkamata Mkola, piga left hook kwa kwenye tire, sio?
Yeah. Yeah.
Ikanasa. Baada pale nikajua hii fight inakwenda kuisha.
Yeah.
Lakini mbali na kumkamata na ile left hook, round iliisha ile.
Yeah, iliisha.
Kikwazo kilikuwa wapi kushindwa kuendelea hapa na pale ambako ulikuwa
Yeah. Yeah, kweli. Da, na hiyo hicho kitu kinaniuma hadi leo. Ile ilikuwa inaisha kweli. Sema lingi ilikuwa inateleza. Yaani unajua unataka ufanye upige zile counter sasa umalize. Yaani so, ufanye finishing lingi unakuta inakukosa. Unajua unaweza unajua lingi ikiwa inateleza unaweza umeguswa tu ukaenda chini ukahesabia. Yaani ngumi sio kwamba ndio imekulewesha uende chini, ila kwa sababu kunateleza. Kwa hiyo pia ilikuwa ni changamoto ya kutokumaliza. Lakini naye ni msifu. Aligundua kwamba sasa hapa kinachofuata mimi naweza ni game inaisha. Akawa na force anikumbatie ile. Ya, akawa na force ana force nini, lakini mimi vyote tulifanyia mazoezi. Sema ndio hivyo, changamoto ilikuwa kwenye ulingo pia yani. Ulingo ulikuwa unateleza sana.
Okay. Kwa ulingo pia ulichangia kuanza kushindwa kufanya ile finishing.
Yeah. Yeah.
Mbali na kuwa umefanikiwa kumkamata
Yeah.
Mkola kama chomoka. Na baada ya pale raundi ya 8 pia ukafanikiwa kumpeleka chini kwa ilikuwa ni check left, kuna kumbuka kwa check left kuipiga raundi ya 8.
Yeah. Yeah, raundi ya raundi ya 8 ile ilikuwa ni game plan, ilikuwa ni kuimaliza kucheza, kwa sababu niliamini nilichokifanya kwenye raundi ya 7, niliamini kwamba matokeo ninao mazuri. Lakini pia nikajali, yani nikasema hebu ngoja kwanza niwahakikishie Watanzania kwamba kwa nini hawezi kwenda chini kwenye hii raundi. Hebu ngoja nijaribu kufanya hichi kitu. Ya kweli nikamuongopea kama nakuja chini, kapiga ile check left hook. Ilitoka mbali kidogo kama uliona. Kweli nakuta imefanikiwa, Mungu kanisaidia hivyo. Yeah.
Mtu akikwambia u rate performance yako, kiwango chako kwenye ile pambano,
Yeah.
kati ya 10 utajipa ngapi?
Tajipa 6.
Yaani wewe mwalimu usahihishe sasa. Usahihishe performance yako, utajipa ngapi ya 10?
Yeah. Tajipa 6 kwa sababu sijakamilika, nimeona mapungufu mengi sana.
6 ya 10.
Yeah. Mapungufu yalikuwa mengi.
Ambalo eneo gani hasa ambalo unahisi unahitaji kwenda kulifanyia zaidi kazi?
Kwanza kwenye defense.
Defense yako.
Yeah, defense. Lakini tulitengeneza sana defense iwe kwenye footwork, yani ku pull back nini, kutembea zaidi, lakini kwa sababu ya changamoto ya ulingo pia.
Kwa anashindwa. Kwa juu amkutrain sana.
Yeah. Na tukaja tukawa tuna train kukamata ile, unajua. Yeah, lakini natakiwa niongeze, nimegundua natakiwa niongeze.
Okay.
Yeah, mbali na changamoto za ulingo nini, lakini nimegundua hiyo ni pia ni changamoto yangu.
Kwa defense moja kati ya mambo ambayo unayachukua kwenye fight na kwenda nayo kwenye drawing board tunasema, sio kwenye gym.
Yeah. Yeah.
Na walimu wako nani unasema kocha wako anaitwa nani yule?
Yeah, Babu Ali King Kisogo, yeah.
Babu Ali King Kisogo.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana mwanangu.
Yeah.
Bila shaka Watanzania mpata nafasi ya kufahamu mengi ambayo yalikuwa wamezunguka ile fight yako, ama kuelekea fight yako dhidi ya Mkola na kile ambacho mlienda kukitekeleza kwenye ring pale viwanja vya Posta.
Yeah.
Na kwa kifupi, mipango yako baada ya Mkola
Ali Afili alimpiga Zimbabwe.
ndio kitu kinachofuata, au sio?
Yeah.
Basi poa mwanangu, mimi nikushukuru sana.
Shukrani. Yeah.
Yes, huyu alikuwa ni Said Bwanga, na hivi ndivyo ambavyo ninahitimisha mchakato mzima kwa siku ya leo.
Wa kuwasilisha ama kufanya uwasilishwaji wa maarifa ya sayansi tamu, sweet science ya mchezo wa boxing katika darasa hili la Nje ya Ulingo, mahali ambako ndo mahali pekee of course Afrika Mashariki na Kati ambako unapata nafasi ya kuizungumza, kuitazama boxing kwa saa nzima only Nje ya Ulingo na pekee Azam TV na pekee pia Azam Sports 3 HD. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.